Sasa kasi ya chombo imeongezeka, si mwingineyo ama si sababu nyingine ila ni nahodha tu kuongezeka na chombo hichi kuweza kudhibitiwa zaidi. Kwa sasa naungana naye nahodha mwenza Simba Jike Baharia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramla Abdi Ahmed. Karibu sana mpenzi msikilizaji, natumai uko salama salmin popote pale ulipo, na nakukaribisha sana kwenye DAU la IQRA, jahazi linalo olea katika bahari ya maarifa, hikma na uhamasishaji. Bila shaka mpenzi msikilizaji, hapa ndipo utapata fursa ya kusafiri nasi, mimi pamoja na mwenzangu mtu mzima Omar Aboud, kupitia mada zenye kugusa maisha, kuamsha fikra na kuibua majadiliano ya kujenga. Bila shaka
Ndio maana yake hiyo msikilizaji. Basi moja kwa moja hivi sasa tunaingia katika bomba la IQRA, ambapo hivi sasa msikilizaji ni saa 2:30, ukipenda 2:30. Saa hizi ni za Afrika ya Mashariki, awamu yetu ya tatu ya kipindi DAU la IQRA, na kama ilivyo ada na desturi, Madam Ramla atatuingiza darasani na kutupatia wazo la siku kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills. Na habari iliyoko mjini msikilizaji ni kwamba unga wa ngano wa All Purpose Home Baking Flour, Pembe All Purpose Home Baking Flour ndio unga wako msikilizaji, mwandani wako wa mahanjumati mazuri, mapochopocho, matamtamu yote na mashamshamu yale ya mekoni. Basi kwa chapati, mahamri, donasi, kaki za sambusa, vishete, matobosha pia unga wa Pembe All Purpose Home Baking Flour ndio jibu lako msikilizaji, na ndio habari iliyoko mjini kwa sasa. Wanasemaje Madam Ramla huko?
wazo siku ya leo naisema kwa lugha ya Kimombo.
Ehe.
Before you start thinking of changing the world, start by making your bed.
Aha.
Before you start thinking of changing the world, start by making your bed.
Kabla hujaanza kufikiria kubadilisha ulimwengu, kuibadilisha dunia, basi kwanza anza kutengeneza ama kukitandika kitanda chako. Hilo nalo ni neno, kwa sababu haswa wanaume hapa leo kidogo mutanisamee. Timu ya Rijalu Qawamuna ala Nisa. Wanaume, habari hii ya kutandika kitanda ama kukitengeneza tu pia, ama hata kama shuka kwa mfano limetandikwa vizuri, mumelala kwa ustaarabu, basi kidogo tu hivi limekunjika, pia kusema hapa nitarekebisha, hapa nitapanyosha. Hii ni kazi ya mwanamke. Sasa wewe hii dunia huwezi kuibeba ukaibadilisha ikaenda vile unavyotaka wewe. Ikiwa wewe kitanda tu unashindwa unachokilalia, na unajua kwa nini hapo dunia imefananishwa na kitanda, ama hapo kumefanywa tanbih ya kitanda na dunia, kwa sababu dunia ilivyo kubwa, kuna kitu kidogo ambacho ni kitanda wewe ambacho unalalia. Hakuna, sidhani kama kuna zaidi ya 6 by 6. Kuna kitanda kikubwa zaidi ya hicho, labda magiant wale.
Kunazo.
Basi labda wale magiant wale wa Amerika wale. Lakini ikiwa kitanda hicho cha 6 by 6 wewe kitakushinda kukitengeneza na kukiweka sawa, vipi utaweza kuiweka dunia nzima hii?
Humjui huyu mwanaume ambaye ametamba hivi majuzi kwenye mtandao?
Yupi huyo?
Ni Mundo Kumundu, ni mtu kutoka Western.
Ehe.
Almaarufu mpaka Dubai amepelekwa, watu wanashangaa na yeye sana.
Yule anaitwa Bradley, sijui Bradley.
Huyo kitanda yake haiwezi kuwa 6 by 6.
Yule haiwezi 6 by 6. Haiwezi kabisa yule. Sasa huwezi wewe ukawa ni mwenye kuirekebisha dunia au kuitengeneza dunia wakati kuna kitu kidogo ambacho kinakushinda wewe kuweza kuitengeneza. Hiyo ni maana ya moja kwa moja, lakini maana nyingine pia ni kwamba penda sana, usipende kujihusisha na mambo ya watu, mambo ya watu. Yani kila mtu wewe jirani pale unaanza pale unapoishi pale majirani, wewe ndio mjuaji yani umekuwa kama balozi wa nyumba kumi au mama mtaa. Yani wewe ndio kila mtu unamjua mpangaji, kila mpangaji unamjua wewe. Haya, ukishuka tu kwenye mjengo, askari, wewe ndio mjuzi askari. Askari huyu, akiwa askari huyu mambo yanakuwa baraste. Kwanza huyu hasafishi ngazi, yule mwingine anasafisha ngazi. Alafu sasa ukitoka tu hapo sasa wapita njia. Yani kila mmoja wewe wataka wewe umjue wewe, umhadithie wewe, umueleze wewe, yani watu wote.
Pata yale ambayo yatakuwa yanakuhusu zaidi wewe, yale ambayo yanakuhusu wewe fungamana nayo, jikite kwayo pale palipopungua upaongeze, uparekebishe, ili uwewe mwenyewe kwanza uwe sawa kabla ya kuanza kuwaweka sawa askari wa milango, wapita njia, wenye vibanda. Unapoenda wewe mwenyewe unaenda kula, unaenda unakaa unakula, lakini wewe mjuzi kumliko ule mwenye mama Chebeti pale. Unakuwa sasa wewe ndio unataka kumpeleka mama Chebeti vile inavyotaka naye waende, wewe ndio unataka Fatuma awe vile unavyotaka wewe afanye Fatuma Mraja. Sasa hiyo utashindwa, haitowezekana.
No.
Wewe kaa na yale yako, tizama ya kwako wewe, ya watu usijihusishe nayo kwa sana. Sijui kama nimepata Madam Ramla.
Umepata kabisa kabisa.
Masha Allah.
Manake hii neno siku ya leo inasisitiza kuwa mabadiliko makubwa Omar Aboud itaanza na hatua ndogo na kwamba kabla ya kujaribu kubadili dunia au kutatua matatizo ya wengine, ni muhimu kwanza kujisimamia na kujiweka sawa binafsi.
sana, Ndiyo.
Kuna wale ambao wamechangamkia kwenye mtandao wetu siku ya leo kuhusiana na haya.
Ndiyo.
Kuna yule ambaye anasema kutandika kitanda kila asubuhi ni kitendo rahisi ambacho kinaonyesha kuwa una nidhamu na unajali mazingira yako na uko tayari kuanza siku yako kwa mpangilio.
Ndiyo.
Shukran sana Ali ambaye anatoka kutoka Turkana.
Mashaallah. Ali kutokea Turkana kule. Amepata, yani ameeleza, amegusa ndipo kabisa. Hapo amefafanua ndivyo kabisa.
Kuna Yusuf Njuguna ambaye anasema ukijifunza kufanya majukumu madogo kwa ubinafsi, kwa ufanisi, kumradhi, anasema unajenga msingi wa kushughulikia changamoto kubwa katika maisha. Naipenda hiyo sana.
Na hiyo ni kweli kabisa.
Yusuf Njuguna, shukran sana kwa hayo. Kuna mwingine anasema ukianza siku yako kwa kutimiza jambo dogo kama kutandika kitanda, unajipa motisha na hali ya mafanikio mapema Naona Waswahili wengi leo sana kwenye mtandao.
sana.
Kuna mwingine hapa anasema kabla hujashauri, kama vile ulisema, anasema kabla hujashauri wengine au kujaribu kuleta mageuzi kwa jamii, unapaswa kuwa mfano wa nidhamu, mpangilio na uwajibikaji. Shukran sana.
Na ni kweli unajua Waswahili wana uzuri wao na ubaya wao. Ni hii ni kawaida wanadamu wote. Waswahili uzuri wao ukiwagusa tu wewe siku hiyo, na ubora uwaguse vizuri tu, popote walipo wanachipuka tu. Wanachipuka hapo waingie tena kwa mkupuo. Ting tang, ting tang.
Yani wamebadilisha the whole saying. Unajua this particular saying ni hutuba ambayo ilitolewa na Admiral William H. McRaven ambaye alikuwa mwanajeshi wa Marekani. Alisema before you start thinking of changing the world, start by making your bed. Ni sisi tu Waswahili hapa ndani ya studio tumeweza kuigeuza tu kidogo, na tunaona Waswahili wengi ambao wameweza kuchangamkia wazo siku ya leo, na tunawashukuru sana kwa kuzidi kuitegea 95.0 IQRAFM kwenye DAU la Iqra, ambapo imekuwa ni wazo la siku.
Tunatohoa Waswahili kwa kutohoa tu bwana. Wewe achana nao bwana. Hizo ni shughuli zao bwana. Wewe hata ukaleta msemo wa Kiarabu wa Kichina, wao wataanguka nao. Tunawatautohoa na utapata maana kwa Kiswahili, na mambo yatakwenda namna vile wanavyotaka wao Waswahili.
Kwa siku ya leo wasikilizaji, tunawahimiza tuwe na mabadiliko ya kibinafsi, tuwe na nidhamu ya kila siku, na tuelewe kuwa mabadiliko ya dunia hayaji kwa miujiza.
Ndiyo. Kabisa.
Haiwezi kuja kwa miujiza, bali hizi tabia ndogo ndogo ambazo tunazifanya on a daily basis, hizo ndio zitatusaidia tu. It's a sort of exercise ambayo ni routine, unajifunza on a daily basis.
Sadakti.
Wewe umeamka unaacha kitanda yako ikiwa hivyo, and you expect the rest of the day to just be miraculously good. It cannot be. The minute umetandika tu ile kitanda yako, there is some sort of refreshment ambayo utaisikia wewe pia, na itakupatia ile changamoto, itakupatia ile nguvu ya kuendelea siku yako.
Haiwezekani. Ya siku nyingine. Ni kweli kabisa.
Yes. So it's a saying in itself ya kukuambia ya kuwa start by just rectifying things that surround you.
Amani. Hiyo.
Hakikisha kuwa vitu ambavyo vinakuzingira wewe umezipeleka kwa utaratibu wake ili kuhakikisha yale makubwa pia utaweza kukabiliana nayo.
Sawa. Kukabiliana nayo. Sadakti ni wazo ambalo litatupigisha hatua sihaba katika kuweza kutafakari, kuzingatia na kulitendea kazi. Msikilizaji, tuweze kuyatendea kazi haya ambayo tunayazungumza ili tuweze kupata haya mabadiliko tunayoyatamani.
Na moja kwa moja baada ya wazo la siku kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills, kwenye taarifa ambazo zipo hivi sasa na ndio zinazotamba katika miji yote mikuu nchini Kenya, ni kwamba unga wa Pembe All Purpose Home Baking Flour ndio taarifa zilizoko mjini, msikilizaji, kwa matokeo yako mazuri na maandalizi yako ya mahanjumati hayo shata shata kwa familia yako au wale wateja wako, kwa wale ambao wanafanya kazi ya hoteli na vibanda hivi vya mama ntilie.
Mhm.
Moja kwa moja sasa tunaelekea katika bomba la Iqra na bomba la leo. Bomba la kwanza leo ni bomba kubwa sana, si bomba dogo.
Mhm.
Wakazi wa Narok hapo jana walipigwa na butwa baada ya kumsikia Rais William Ruto akisema kwamba alifanya mazungumzo hivi karibuni na maiti mmoja ili aweze kuwagawia ardhi.
Mhm.
Rais William Ruto katika ziara yake kule Narok alikuwa anawahutubia wananchi, akazungumza kuhusiana na masala ya ardhi moja ambayo inasemekana kumilikiwa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa eneo hilo ama mkoa huo hapo zamani, ambapo bwana mwenyewe alifariki dunia 2017 akiitwa Isaiah Cheluget.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini katika nukuu, nikimnukuu Rais William Ruto anasema, mimi najua tuko na matatizo mawili. Hawa wabunge na waheshimiwa wenu wamenielezea. Tuko na shamba hapa ya Cheluget imetuletea matatizo siku mingi. Sasa wacha mimi niwaambie maneno ya shamba ya Cheluget. Tumeita Cheluget, tumeketi chini na yeye, tumekubaliana hiyo shamba tutanunua kama serikali, alafu tutanunua wale wako pale waendelee na kuishi hapo.
Mm.
Wakati Cheluget alifariki tarehe 26 huko June 2017. Sasa wakaazi walipigwa na butwa, wakajaribu kujiuliza sasa Cheluget upi huyu rais amezungumza naye mpaka wakakubaliana. Cheluget alikufa tarehe 26 June 2017 katika hospitali ya Aga Khan Kisumu.
Mhm.
He was laid to rest at his Litein home in Kericho County.
Labda alimkujia kwa ndoto.
Ndio mimi nasema Wakenya mara nyingi hawaelewi mazungumzo haya viongozi wao.
Mm. Mm.
Na vile unajua la vile rais ni mtu wa Mungu, mtu wa makanisa, inawezekana pengine walizungumza kwa ndotoni huko na wakakubaliana, lakini sasa atalipwa nani pesa?
Mm. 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 Eh?
Sijui alimwambia mlipe nani.
Si ana familia.
Sasa kwenye gazeti hili wakasema kwamba sasa lie is getting bigger.
Huko ndo zile title deeds zitatolewa in the next one week.
Yeah.